Bana, mimi kwenye Siriyamoyo nimecheza kama Edison. Edison pia nipo kwenye familia. Familia nilionayo ni mamangu pekee na mdogo wangu mmoja. Naye mdogo wangu anaitwa jina la Cindy. Tumelelewa na mzazi mmoja ambaye ndo ametukuza, tuko wadogo hadi wakubwa. Kwa hiyo hatukuwahi kumuona baba. Umeona? Ya, na tumefanikiwa kweli, nimeishi katika familia ya kitajiri. Maisha yangu yalikuwa poa, maisha ya mama yalikuwa poa. Kwa kweli amefight kama mama. Ukisikia wale wanasema malkia wa nguvu, kwa kweli nzuri sana yani, kwa kweli amejitahidi. Na kitu kingine, Edison kama Edison nilikuja kuwa kama baba wa familia kwa upande wa mama yangu, kuniamini na kuweza kuwa baadhi ya vitu vyake, idea zake, kuwa karibu na mama yangu pia. Kwa hiyo ndio nimeshiriki kama Edison. Na kitu kingine pia, Edison kama Edison ameshiriki kwenye upande mwingine wa alioa mwanamke. Umeona? Mwanamke aliyemuoa pia Edison ameshiriki kama naweza kusema wala pia nyuma. Lakini pia Edison pia mimi kama mimi ambao nimecheza kama Edison nimeshiriki kwamba nilipata tatizo. Tatizo ambalo nimekuja kulipata, nimelipata tatizo kwamba nilikamatwa Rwanda kwa tatizo la uuzaji wa ngozi za binadamu. Nikakamatwa, nikapelekwa kule almost miaka 3. Kwa miaka 3 ndio pelekwa kule, aliyefight mimi kuweza kupambana hadi kutoka katika kule, kutoka gerezani ni mamangu mzazi. Lakini matatizo ndio kuja kuyapata ni ile kurudi nyumbani na kuta mke wangu ana mimba. Narudi nyumbani na kuta binti yangu mimi na no sorry Cindy ambao ni mdogo wangu ameweza kupata tatizo, ameweza kumilikishwa mali zote. Umeona? Ya, iliniharibu sana kikweli, iliniaffect kichwa. Na bado tena naenda kule kwa yule aliyeweza kuwa ni hawala yangu, nikamkuta pia vitu ambavyo tulikuwa tumeshirikiana, maana tulikuwa tumewekeana contract kwamba bwana hauruhusiwi kuoa, hauruhusiwi kuolewa, hauruhusiwi kuzaa. Yule hawala yangu ambaye anaitwa Miriam, nikakuta tayari mali zote kashazibadilisha ziko kwake. Kwa hiyo mimi inabidi nicheze, nimefanyaje, maumivu yangu nimeyapata vipi kwamba mke wangu ana mimba na bado Miriam kabadilisha mali na bado mamangu mzazi mali kampa binti ya nani mdogo wangu, nitafanya nini? Sini kama sini ninavyoniambia mimi kama Edison, namlinda mke wangu, na Cindy kama Cindy ambaye ni dada yangu, nakubaliana na ile hali. Miriam kama Miriam naweza kumkubalia kwamba japo ameniweka ndani, japo anajitetea hajanifanyia kitu kama hicho, lakini baadaye nakubaliana na huyo tu kwamba it's okay. Ujumbe aliopeleka Edison katika jamii, cha kwanza ni uvumilivu, cha pili ni hekima, cha tatu ni busara. Nasema uvumilivu ni upi? Uvumilivu ni kwamba nimetoka jela, nimemkuta mke wangu ana mimba. Naposema busara, ni busara hipi ambayo nimeitumia? Ni busara nimeitumia pale kwa Cindy alivyopewa mali. Busara nimeitumia kwa mke wangu, ndipo nimemkuta Cindy anampiga mke wangu kwa sababu kwamba ametoa wapi mimba ambayo na mimi sijampa, lakini nikamsimamia mke wangu upande wake. Nikasema no, huna mamlaka ya kumpiga mke wangu. Mwenye mamlaka ni mimi, kwa hiyo nitasimamia hata kama akibeba dunia, mambo mengi. Umeona? Na kingine, hekima nimeitumia kwa Miriam. Miriam nimetumia hekima kwa sababu aliniweka jela kwa wivu wa mapenzi, akaniwekea katika biashara zangu ambazo nilikuwa nafanya kule Rwanda, akaniwekea vitu ngozi ambazo ningestahili kunyongwa, lakini nilienda pale nikamini nitulie, ni calm down na kuweza kumsikiliza. Kwa hiyo hivyo yani, busara, hekima na uvumilivu ni vitu ambavyo ndo wanatakiwa watu wajifunze kwamba sio kila mmoja atakaye kufanya ubaya unamlipa kwa ubaya. Unaona, tusidiriki kujitwisha gunia la msumari angali kichwa chetu kina upaa. Umeona? Episode ambayo imenikosha sana ni episode ile ambayo nimetoka jela na kuja anafungua mlango namkuta Cindy anampiga kofi mke wangu. Naweza kuongelea Sangita ambaye ni mke wangu.
Nilipenda pale alipokuwa analia, yani alipokuwa analia anasema mume wangu mimi ninakosa nini, alipokuwa ananiogopa, alipokuwa na feel pain, yani seriously, seriously nisidanganye, yani nilikuwa nahisi kama vile yani na mimi nataka yani kwa naona kama no, mimi hapa si act, yani hapa ni reality, yani inatokea kweli kabisa, yani kwa nahisi kabisa hii ni reality inatokea. Sangita ni best. Best, best, best actor. Never see, yani never see, kwa kweli sijaona Sangita the best. Yani aliniweka kwenye hisia ambayo nilihisi kwamba now I'm Edson. Yani kwamba no, na kuna mambo ya kuact, yani kwamba hapa mimi ni Edson. Nilimkumbatia kwa hisia kali sana. Kitu ambacho kinaniingia kichwani mwangu pale teacher anaposema ni muda wa kwenda kuact ni ile analosema action. Kitu ambacho kinaniingia kwamba natakiwa kwenda kufanya kitu. Natakiwa niende kufanya kitu kipi ambacho sijawahi kufanya, sijafanya jana, sijafanya juzi. Kwa sababu ninachoenda kutengeneza hapa, naenda kutengeneza future yangu. Nahitaji serious, yani ni kwamba mimi napenda hii sanaa kwenye uvungu wa moyo wangu. Kwa hiyo sipendi mimi kucheza kama nilivyocheza jana. Nataka kila siku nipige tambo na kujua naenda wapi, nafikia wapi. Hicho kitu mimi kinani, yani kitu hicho mimi kinani inspire sana kwamba kinani inspire kwamba nataka kufanya kitu tofauti. Sipendi teacher anaponiona aniambie umefanya kama jana, inaniuma sana. Nataka kuona utofauti wangu. Kwa hiyo kitu ambacho teacher na, yani kumconvince nataka ni, yani ni kwamba aone kipya kwangu, aone future machoni mwangu. Na kikubwa zaidi, napenda sana kukosolewa ili nijue. Sio kwamba nikitoka tu atasema no, nataka nikosolewe nijue ni ipi. Kitu cha kwanza nimejifunza. Kwangu mimi nimejifunza. Cha pili, imefungua maisha yangu kwa kwamba dili kama 3 4 hivi sasa naweza kuzipata kwa ajili ya industry ya movie. Kuna dili kama 3 4 imeweza kupatikana kwa ajili ya Siriyamoyo. Kitu cha tatu na kikubwa zaidi, Siriyamoyo imenifundisha pia jinsi ya kuweza kuwa msanii mkubwa. Msanii anakuaje? Msanii anajipataje? Nasema hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Siriyamoyo ipo kwenye crew kubwa sana. Najifunza mambo mengi. Kuna wakali zaidi yangu. Kuna wale naojifunza. Kila mmoja na kitu na ubora wake alichonacho. Umeona? Nimejifunza kwamba umoja ni nguvu. You can't walk alone. Hivyo yani. Maisha niliyopitia, nimepitia kwenye maisha kwamba mwenzako akifanikiwa na wewe unafanikiwa. Mimi mzee alivyonikuza na mama ni kwamba alikuwa na, yani mimi mzee wangu alikuwa anaamini kitu kimoja kwamba bila kuwa na umoja hamna chochote. Uwezi, yani mwambia you can't walk alone. Yani bila kuwa na umoja hamna chochote. Na ndio maana na nukuu mara ya mwisho niliposema kwamba kila mmoja ana kipaji chake. Kila mmoja ana kipaji chake. Kama tumekuja hapa kwa ajili ya Siriyamoyo, ile crew ya Siriyamoyo, kila mmoja ana ufundi wake, kwamba huyu ana ufundi ambao mimi sina, kwa hiyo nitapambana ni ujue ufundi kama yule aliyokuwa nao. Na ndio maana kila mmoja akitoka naweza na muinspire na kwambia umefanya kitu bora sana. Na ndio maana imenisaidia ile dokoa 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 dokoa, na mimi kidogo nimepata therusi ya vitu ambavyo ni vyema na ni vizuri sana. Director Siriyamoyo ni mtu poa sana, naweza kusema ni mtu poa sana. Kwanza ni msema kweli. Pili, yuko serious kwenye kazi. Yaani anajua kitu gani anachofanya. Alafu cha tatu, hata umwambie kitu kwamba umwambie kwamba bwana kuna A, kuna B, kuna C, anaitendea kazi. Umeona? Mtu wa hivyo ni mzuri sana. Yaani kwamba hadharau hoja ambayo unakuwa umeitaja pale. Na pia ni anahitaji kujifunza. Yani ni mtu ambaye anapenda kujifunza, hata kama anajua anapenda kujifunza. Director na siri ya director kuwa bora ni hivyo. Umeona? Alafu cha mwisho kabisa kuhusu director, bana noma sana. Unajua sana. Yeah. Neno la mwisho kuhusiana na Siriyamoyo ni kwamba Bado gurudumu linaendelea. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anazidi kutazama Siriyamoyo afuatilie sana, mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa fire zaidi. Je, Edison atafanyaje? Edison ataenda wapi? Je, atavumiliana na hii kwamba kuna ujauzito, kuna yani mambo yote ambayo yanaweza kutokea kule Siriyamoyo, atavumilia vipi? Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nawashauri watu waweze kufuatilia kwenye channel ya VOT, waweze kuona zaidi Siriyamoyo inakuwaje. Vitu ni hatari, vitu ni fire.